Kwa sababu miradi ya maendeleo haijaenda. Kila akisimama anamtukana mwenye fedha, kila akisimama anamkwaza tajiri. Kwa hiyo Mbowe kwao kuna umeme hai mpaka kwenye migomba. Akija hapa Msigwa au Sugu, wewe pale Mbeya hakuna shida ya maji, kila nyumba ina umeme. Sasa mimi ambaye najua bomba mbili hapa karibu na kwangu hakuna umeme, ninajua hapa kuna shida ya barabara. Mvua ikinyesha, waandishi wa habari wanakuja kuhoji watu Ukonga, wanakuja na bomba mbili. Wananchi nyie mnapiga simu kwa viongozi wa serikali, mnarusha kwenye mitandao ya WhatsApp siku hizi. Inaonekana mimi ni mbunge ambaye sifanyi kazi, mbunge ambaye watu wangu wana kero nyingi. Uongo kweli? Kwa hiyo nikiwasikiliza kazi yao kutukana serikali, maana yake na mimi nikitukana nikiunga huo msafara. Maana Waswahili wanasema kwenye msafara mamba na kenge. Mimi nimekataa kuwa kenge kwenye huo msafara. Nikasema akili za kuambia uchanganya, kwa sababu mimi najua jimbo la Ukonga lina kero, watu wangu wanataka barabara. Ukienda kwa Jaffa lazima uhojiwe. Sasa nikatoka nikafikiria nitumie njia gani sahihi ambayo mimi nikiwa kiongozi nitakuwa na uhuru kumwona waziri wa TAMISEMI ili tuzungumzie barabara kutoka kwa diwani kuja Bomba Mbili stendi. Nitumie njia gani nikienda kwa waziri wa umeme Mheshimiwa Dr. Karamani nizungumze naye bila kuhojiwa, aniletee umeme wa Periabadi katika eneo hili. Imezungumza hospitali hii Kivule imeanza muda mrefu, lakini ukipiga kelele wanakuja wanashtua, wanamwaga karai 10 alafu wanaishia. Wanakudanganya kama mtoto kwamba kesho nitaleta pipi, akija subiri nitaleta kesho, hawaleti. Sasa nikaona Waswahili wanasema mchawi mpe mtoto afanye nini? Ale. Kwa mimi nimejiongeza. Lakini pia ndugu zangu, hii siasa inayofanyika hapa Ukonga lazima uione kwa mbali zaidi. Mimi nimekuwa Chadema kama kiongozi wa Chadema. Nimekaa Chadema miaka 10. Nilikuwa mimi mtu wa sera na utafiti. Ahadi zote za Chadema kwenye majukwaa nilikuwa naandika mimi. Nimekuwa mtu wa uenezi taifa kama mkuu wa idara. Nimejiridhisha pasipo shaka kwamba kwa siku za hivi karibuni aina ya uongozi wa Mbowe, ubinafsi, wizi, utapeli, ghiba, hila, chuki binafsi, Chadema hawezi kushika dola hivi karibuni, haipo. Uongo kweli? Lakini kajiridhisha na vyama vingine, NCCR Mageuzi na CUF, kuna mgawanyiko mkubwa. Huwezi kupewa dola mtu ambaye umeshindwa kuongoza chama chako peke yake. Umepewa watu 10 umeshinda kuongoza, tukukabidhi watu zaidi ya milioni 55, haiwezekani. CCM oye! Lakini kwa wale ambao wanapenda mpira, unachezea timu ambayo una uhakika kesho itapanda daraja. Uongo kweli? Sasa unajua kwamba wale watacheza mchangani mpaka kiama, alafu wanataka kupanda daraja na umepata fursa ya kuingia kwenye ligi daraja la kwanza au Premier, hivyo unafanyaje? Kwa mfano, sio changamkia tena bwana, ndicho nilichokifanya, kwamba hapo upinzani huu utasubiri sana. Kama ni aina ya upinzani ambayo nimeona, aina ya viongozi, mambo yao, uongozi, namna ya kupata viti maalum, mambo ya mijadala kwenye vikao, hotuba zao kwenye mikutano zimejaa chuki, matusi, hawaleti mshikamano. CCM oye! Mimi nilitarajia ugomvi wangu nao ni mdogo tu. Mimi nilitaka, si tayari CCM imeshashinda tangu 2015. Hivi kuna mtu hata kama unasema Magufuli humtaki, una rais mwingine nchi? Una rais mwingine? Una serikali nyingine? Niseme siseme? Hebu nisikilize. Nisikilize, ikusaidie kwenye maamuzi. Kama unataka kufanya siasa nchi kwa mazingira yalivyo, kwanza ni ngumu sana kuishinda CCM. Kwa sababu kwenye mtaa yuko mwenyekiti, lakini mtendaji wa mtaa ni kada wa Chama cha Mapinduzi na analipwa mshahara na CCM na serikali yake. Uongo kweli?